Bwawa hili kukamilika kwake limetekelezwa kwa wataalamu wa ndani kitengo cha RUWASA DDCA kwa gharama ya bilioni 1.13, ambapo hadi hapa tunapozungumza limelipwa milioni 932. Na kazi hii ilikuwa tu ni ya bwawa kwa maana ya chanzo. Baada ya kukamilika kwake sasa tumeanza taratibu za kusanifu na hatua mbalimbali za utekelezaji kwa ajili ya kuwafikishia maji wananchi, ambapo kazi tunazotegemea kufanya baada ya kukamilika bwawa ni ujenzi wa machujio ya maji, ujenzi wa matenki na ujenzi wa vituo 29 kwenye vijiji vyote vinne. Kati ya hivyo vituo 29, vituo 9 vitakuwa kwenye taasisi za umma. Lakini mradi baada ya kukamilika utakuwa una uwezo wa kuunganisha matawi binafsi 1534. Ndugu Katibu,
Hizo milioni 900 ni kwa hatua hii, si ndio?
kwa hatua hii, kwa maana kazi za hapa zilizofanywa ni ujenzi wa hili tuta sehemu ambayo tumesimama hapa, ujenzi wa utorosheo wa maji pale tulipopaki magari kuelekea huku chini, na ujenzi wa chemba kwa ajili ya kuchukua maji. Huko ndani kwenye maji ipo moja na kuna bomba limekuwa connected mpaka kwenye chemba ya pale nje.
Ili tuta halikuwepo, sio?
Tuta ili halikuwepo. Na kule chini tuliweka vituo viwili vya dharura cha kunywea ng'ombe na kwa ajili ya binadamu. Endapo mradi utakamilika na bado haujaanza kutoa huduma, hairuhusiwi wananchi kuja huku kwenye eneo la maji. Kwa hiyo tutavitumia vile vituo kwa kipindi chote ambacho bado maji hayajasambazwa kwa wananchi.
Na ikitokea mvua haikunyesha kwa kipindi cha miaka miwili kama ambavyo tulikosa mwaka jana na tulikosa mwaka huu, mnafanyaje?
Toka baada ya kujengwa bwawa hili, bwawa hili likijaa lina uwezo wa kuhudumia wananchi 10,248. Hao wananchi wana uwezo wa kutumia miaka miwili mfululizo kama bwawa litakuwa limejaa, kwa maana ya demand yake. Na kwa mahesabu yaliyofanywa ya kitaalamu kwa wilaya ya Nanyumbu, tukipata hizo mvua zikajaza, haiwezekani kwa mwaka kabisa mvua isinyeshe. Ile mara ya kwanza halikuingiza kwa sababu muda uliokamilika ilikuwa ni mwezi wa 5 na mvua zetu zinaisha huo mwezi wa 5 na wa 4, ndio maana hayakuingia. Lakini kwa kipindi cha kuanzia mwezi wa 12 mpaka mwezi wa 4 mvua inakuwa inanyesha,
Bado halijaanza kutoa huduma kupeleka maji kwa wananchi.
bado halijaanza kutoa huduma kupeleka kwa wananchi.
Sasa hivi wananchi wanapata maji kutoka wapi?
Kwa sasa wananchi kwa kweli, kwa hali ya upatikanaji wa maji kidogo bado ipo chini. Kwa kijiji hichi cha Maratani kuna pampu ya mkono moja ambayo ndio inatoa huduma, na kijiji cha Mchangani nako ipo moja, japo inasuasua kidogo, lakini inaendelea kutoa huduma.
Hiyo hayo maji yanatoka chanzo gani?
Hayo ni maji ya visima virefu vya kutoboa chini.
Na maji ndio dumu 2000 sasa hivi hapa Nanyumbu.
Hapana, maji kwenye hiyo.
Tuna shida sana chanzo cha water table. Haito kisima tumepewa visima vinne vya Mheshimiwa Mbunge na Mheshimiwa Rais, tukasema tuje hapa tusolve tatizo. Japokuwa tumechimba mita zaidi ya 200, tumepata maji nayo bado ni madogo. Kwa hiyo kwa maeneo yetu tuliyokuwa nayo, hili bwawa ndio mkombozi wetu. Hata wananchi sasa hivi kutoka kule ni bora waje kuchota huku ndoo kuliko kuhangaika. Historia inasema kipindi ambacho bwawa hili halipo, wananchi hawa mvua zikikatika kwenye mwezi wa 10 walikuwa wananunua dumu mpaka 1000 mpaka 2000. Kama nitakuwa nimekosea wananchi wangu. Kwa hiyo ombi letu sisi kwa serikali, hapa tulipofikia tunaweza kusambaza maji haya kwa mwaka mzima. Sasa tunahitaji ule usambazaji, hela ya usambazaji iweze kusambaza miundombinu kwa nani? Kwa wananchi kwenye vijiji vile vinne ambao mpaka sasa hivi hatuna bajeti yake.
Kilichokwamisha huu mradi sasa hivi ni nini ili usianze kutoa huduma?
Fedha za usambazaji distribution ndo hazipo.
Ambazo hizo mnategemea kutoka wapi? Vyanzo vya ndani ama serikali kuu?
Tumezipanga, ni serikali kuu tumezipanga kwenye bajeti, lakini kupanga hatua moja ku flow hatua ya pili. Bajeti ya mwakani inayoanza tumepanga distribution vijiji vyote hivyo vinne.
Na mmeshaomba tayari.
Tumeshaomba tayari.
Twendeni. Ili uchumi uweze kukua, lazima huduma hizi za kijamii ziweze kuimarika, na moja ya huduma za kijamii ni maji, kwa sababu maji ndiyo yamegusa mahitaji yote ya mwanadamu. Ili uwahi kwenda kufanya kazi vizuri lazima uwe na maji, ili uwahi kwenda shambani lazima uwe na maji, ili mambo yote muhimu lazima maji yapatikane. Kwa maji ni uhai kwa mwanadamu. Sasa kwenye hilo, serikali imekuwa ikichukua jitihada mbalimbali kuhakikisha kwamba tunamaliza changamoto za maji mijini na vijijini. Na yote mmesikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametuambia vizuri sana, serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan ama serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan Imeleta shilingi bilioni 13.9 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma za maji safi na salama zinaimarika ndani ya mkoa wa Mtwara. Changamoto hii ni kubwa, lazima tukiri kwamba changamoto ya maji safi na salama mkoani Mtwara ni kubwa. Tulikotoka na tulipo, kadri ya siku zinavyokwenda tunasogea taratibu taratibu, lakini niwahimize sana ndugu zetu ambao tumewapa dhamana kusimamia maeneo haya mtambuka, kuhakikisha kwamba mnatanguliza maslahi ya wananchi mbele, lakini kuhakikisha kwamba mnatanguliza uaminifu na uadilifu ili kazi hizi ziweze kufanyika kwa ufanisi zaidi. Mheshimiwa DC, kama sikosei, kuna mradi wa Nandete. Huu mradi taarifa zake zikoje?
Kwa sababu mradi ulikuwa kwa mkandarasi na kipindi hicho tulikuwa kidogo tuna changamoto ya fedha, hatukumlipa. Kwa hiyo tulimlipa mwezi wa pili, na baada ya kumlipa tukamwelekeza moja ya mambo anatakiwa kufanya ni kusaidia kupata hiyo pampu. Kwa hiyo pampu aliagiza kwa sababu pampu hizo zinatoka nje, lakini baada ya kuipata ikagundulika kuna changamoto ya jenereta, maana wenzetu waendeshaji walikuwa wakutupa taarifa. Wiki jana tulihakikisha jenereta limepona ili akileta pampu aifunge na kuijaribu. Lakini pia mpango wa serikali ni kupunguza gharama ya uendeshaji kwa wananchi. Sisi kama serikali tumeanza taratibu za kuingiza umeme kwenye kituo hicho na tayari taratibu zimekamilika. Tunasubiri wenzetu wa TANESCO wakipata mita waweze kutufungia ili atapoleta pampu tuwe na vyanzo viwili cha jenereta pamoja na chanzo cha umeme.
Nataka mradi wa Nandete ni kizungumkuti. Niombe za ziara yako hii utoe maelekezo. Nimekagua ilani ya utekelezaji pale mara mbili nikiwa na kamati yangu ya siasa, lakini kila unafika pale leo wamekwambia imeharibika mota, mimi ambaye imeharibika bomba mita 5. Nikaenda tena pale nikamwambia kwamba leo mkandarasi hayupo, jenereta imefeli. Leo msimamizi anasema imeharibika mota. Lakini katibu, Dar es Salaam mpaka Mangaka ni kilomita 600. Mota imeagizwa Januari, leo ni Juni, haijafika kilomita 600. Yaani hilo peke yake. Mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mtwara, nikiwa na mwenyekiti wangu msaidizi huyu wa wilaya, nikiwa naye tena ndo anamwishi Nandete huyu, anajua changamoto ya Nandete. Katibu, swala la maji, swala la watu wa maji, waziri atueleze ukweli, na hasa wasimamizi wake hao, bila kupepesa macho, hawa wasimamizi hao watueleze ukweli swala la Nandete. Usiondoke hapa katibu, wakuambie ukweli swala la Nandete la maji. Kilichoharibika ni nini? Mota imeagizwa Ulaya, jenereta, mabomba au nini? Hawa ndio wanataka maji. Chama kimefika Nandete zaidi ya mara mbili, wanatupiga chenga. Sio sisi wenyewe, mkandarasi anakimbia.
Kwa sababu tumepata taarifa kwamba tatizo ni pampu. Pampu imefika. Nilikuwa natoa maelekezo hapa, wapige simu tumsikilize huyo aliyepewa dhamana ya kununua pampu. Bahati mbaya eneo hili ambapo mtandao ni changamoto. Naendelea kumtafuta. Lakini langu lilikuwa ni moja tu. Huwezi kuchenga, unaweza ukachenga mara kadhaa. Sio lazima kuna mwisho wa kupiga chenga zako. Mimi nataka kutoa ahadi hapa. Kabla ya siku ya leo ziara yako haijakamilika, upate majibu kama pampu ipo, kama pampu haipo. Kama pampu ipo, ikiwezekana kesho ifike katika wilaya hii ya Nanyumbu. Kwa Dar es Salaam na hapa ni mwendo wa masaa takribani 6. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuendelea kuchengana kwenye hili. Na kama pampu haipo, waliodanganya sio zichukuliwe.
Kwa majina naitwa Amanzi Sabiti Sahani, mkazi wa kijiji hiki cha Maratani. Kuhusiana na hili bwawa, sisi watu wa Maratani tunashukuru sana kwa sababu hali tuliyokuwa nayo ni mbaya sana, sana sana ukosefu wa maji. Miaka ya nyuma mpaka kufikia mwezi huu wa sita tunaenda kupata maji sehemu za mbali sana, lakini kwa hali iliyokuwepo kwa sasa hivi inatupa nguvu sana, na tunaishukuru serikali kutuletea mradi kama huu. Na hali hii tunaomba waendelee, wasituchoke, kwa sababu watufanyie taratibu za mabomba ili maji wayavute watuletee mpaka vijijini tupate maji kwa urahisi kule. Lakini kwa hali iliyofikia tunashukuru sana kwa serikali jinsi ilivyotufanyia ya Mheshimiwa Mama Samia, na kweli sisi tunakubali kwamba tupo miongoni mwa viongozi mashuhuri sana kama aliyokuwepo Mama Samia mbele yetu ambaye anatuongoza.